Natumai hujambo popote ulipo shabiki wa michezo, karibu kwenye Jungu la Mwanaspoti, na leo nimekuandalia taarifa kemkem na hasa kuhusu matayarisho ya michezo Olimpiki ambayo inaanza Ijumaa hii mjini London, Uingereza. Jina langu ni Geoffrey Wachira. Mchuano wa kuwania kombe la KPL Top 8 kati ya Gor Mahia na AFC Leopards ambao ulikuwa umepangiwa kuchezwa Jumapili hii katika uwanja wa Kasarani huenda usichezwe baada ya AFC Leopards kudai kuwa haina fedha za kugharamia matayarisho ya timu hiyo. Maafisa wa klabu hiyo hawakufika katika mkutano wa kupanga mikakati ya mechi hiyo ambao ulifanyika katika uwanja wa Kasarani Jumatano asubuhi. Mkutano huo ulihudhuriwa na maafisa wa Gor Mahia, wawakilishi wa kampuni ya KPL, maafisa wa usalama na pia maafisa wa kampuni ya Ticketmasters ambayo itauza tiketi za kiingilio. Duru za kuaminika zinasema kuwa AFC Leopards inakabiliwa na tatizo kubwa la kifedha baada ya kundi linalopinga maafisa wakuu wa klabu hiyo kwenda mahakamani na kuwazuia kutumia fedha zilizoko kwenye akaunti zake. Kampuni ya KPL imetisha kuchukua hatua kali kwa AFC Leopards ikiwa haitashiriki mchuano huo.
Football is a business, and there are very many parties involved. Look at the people seated around this table. We have the broadcaster, we have the stadium management, we have the police, we have the medical services, we have Gor Mahia, who are also spending money preparing for the same match. So the magnitude I wouldn't be able to determine right now, because that has to be decided at a different judicial level. So people are investing a lot of time and money, and that just shouldn't go to waste and be brushed away lightly like that. So definitely sanctions will be taken on them.
Kilele cha michuano ya kuwania ubingwa wa klabu bora Afrika Mashariki na Kati, yani CECAFA, kitaanza kesho kwa mechi mbili za nusu fainali katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Toro Mitiriki ana taarifa zaidi kutoka Tanzania.
Mchuano wa kwanza wa nusu fainali utakuwa kati ya Azam ya Tanzania na Vita Club kutoka Kongo kuanzia saa 8 mchana. Azam ilijikatia tikiti hiyo baada ya mchezaji John Bocco kufunga mabao matatu na kuiondoa klabu ya Simba mashindanoni katika ushindi wa mabao 3-1 kwenye robo fainali. Wachezaji wawili wa Kenya, Ibrahim Shikanda na George Odhiambo Blackberry, walichangia mno katika ushindi huo.
Mimi na furaha sana kwanza kwa mwenzangu kujiunga na mimi katika hii timu ya Azam. Nina furaha sana na nilimkaribisha na mkono wote katika hii timu yetu ya Azam, na naweza sema ndugu yangu tunashirikiana vizuri sana katika timu yetu hii na tutaendelea kushirikiana, na nafurahia sana yeye kukaa katika hii timu yetu ya Azam.
Itakuwa ngumu kwetu sana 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 venye tuko under pressure, vitu ziko tofauti, so tuna focus tu, I hope itakuwa poa.
Nayo klabu ya Vita ya Kongo ilifuzu kwa nusu fainali kufuatia ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Atletico kutoka Burundi. Nusu fainali ya pili itakuwa kati ya mabingwa watetezi Yanga na APR ya Rwanda kuanzia saa 10 jioni. Yanga ilisonga mbele kufuatia ushindi wa magoli 5-3 dhidi ya Mafunzo ya Zanzibar kupitia mikwaju ya penalti baada ya kutoka sare ya bao 1-1. Nayo APR ya Rwanda ilifunga Uganda Revenue Authority mabao 2-1.
My experience, I coached 3 national teams, is that a coach must find the right players for the system, and the result is the only thing what counts.
Na Yanga ilituwahi ikatupiga goli ya kwanza, ikatupiga ya pili, lakini sidhani kama wakifunga Atletico na yeye watapata mchezo ngumu sana.
Baada ya michuano ya mwaka huu ya kuwania ubingwa wa klabu bora Afrika Mashariki na Kati hapa Dar es Salaam Tanzania, sasa macho yote yataangazia michuano ya CECAFA kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17 itakuandaliwa mwezi ujao mjini Khartoum, Sudan. Toro Metirike, mwanaspoti wa Citizen kutoka Dar, Tanzania.
Siku mbili tu kabla ya kuanza rasmi kwa michezo Olimpiki mjini London, Uingereza, mwanariadha wa Morocco Mariem Selsouli ambaye alishinda nishani ya fedha kwenye mashindano ya riadha ya viwanja vya ndani nchini Uturuki katika mbio za mita 1500 anakabiliwa na shtaka la utumizi wa dawa za kusisimua misuli. Selsouli ambaye alikuwa amepigwa marufuku miaka mitatu iliyopita kwa hatia ya ulaji muku huenda akapigwa marufuku ya maisha ikiwa atapatikana na hatia kama hiyo kwa mara nyingine. Alipigwa marufuku ya miaka miwili mwaka 2009 kwa kutumia dawa aina ya EPO. Baada ya kumaliza marufuku hiyo, aliandikisha muda bora wa dakika 3 sekunde 56.15 katika mashindano ya Diamond League mjini Paris mapema mwezi Julai. Sheria ya kutotumia baadhi ya barabara mjini London kwa minajili ya washiriki wa michezo Olimpiki ilianza kutekelezwa Jumatano asubuhi.
Barabara hizo ambazo zimepewa jina la utani Zile zitawasaidia washiriki, mashabiki na vilevile waandishi wa habari kufika uwanjani na pia hotelini kwa urahisi. Kufungwa kwa barabara hizo kumezua hisia kali kutoka kwa wakazi wa jiji la London na vilevile madereva wa teksi. Madereva hao wanahoji kuwa kufungwa kwa barabara hizo kutadidimiza biashara yao. Jiji la London lina takriban teksi 25,000 na madereva walikuwa wanataka kuruhusiwa kutumia barabara zote. Wale watakaopatikana wakitumia barabara hizo watapigwa faini ya pauni 130. Na kwa taarifa hiyo kutoka mji wa London, sina la ziada kwenye Jungu la Mwanaspoti. Shukran kwa kujiunga nami. Jina langu ni Geoffrey Wachira.